Ewana, karibu na jina langu naitwa Jepson Paul. Basi leo nitakwenda kuzungumzia jinsi ambavyo mikate ilichangia kutokea kwa mapinduzi ya serikali kubwa duniani. Kama ambavyo tunasema mama ndiyo hulea familia, basi tunaweza kusema kuwa mkate ndiyo umeilea dunia hadi kufika hapa tulipofika. Ndio japo kwa sababu kinaonekana ni chakula dhahiri, lakini kiuhalisia mkate ni miongoni mwa vyakula vya mwanzo kutengenezwa na binadamu na kilikuwa na hadhi kubwa sana hapo mwanzoni. Ukiachana na kwenye swala la kula, lakini pia mkate umechangia kiasi kikubwa katika kutokea kwa mapinduzi ya Ufaransa yaliyofanikiwa kumtoa kiongozi dhaifu Mfalme Louis wa 16 na mke wake Marie Antoinette. Unaweza kujiuliza na kuwaje hivi, lakini kwa kweli ni kuwa mapinduzi ya Ufaransa yamechangiwa na sababu kubwa nyingi, lakini kuadimika kwa mikate ambayo ndiyo kilikuwa chakula cha watu wengi kiliongezea hasira kwa raia. Hata wewe usingechukua hatua ukimwona mke wa mfalme Marie Antoinette anaishi maisha ya kifahari, anatumia anavyotaka, ila wewe unakosa hata mkate. Sababu kubwa ni kukosekana kwa nafaka za kutengeneza mikate, hivyo mikate ikapanda bei. Kwa hiyo raia waliona serikali imeshindwa kutimiza majukumu yake. Lakini suala hili la mikate nchini Ufaransa halikuwa mara ya kwanza kutokea, kwani katika miaka ya 1529 kulitokea maandamano makubwa katika jiji la Lyon nchini Ufaransa baada ya kukosekana kwa nafaka kwa ajili ya kutengeneza mikate. Maandamano hayo yalipelekea vifo vya baadhi ya watu, kuvunjwa kwa maduka na hasara kubwa iliyotokea kipindi hicho, na ndiyo ikapelekea mapinduzi yakatokea ili kumpindua huyu rais ambaye alikuwepo kwa muda huo. Kwa hiyo kwa nchi za wenzetu mkate wanaoheshimu sana. Kwa nchi za wenzetu mkate wanaoheshimu sana. Kwa hivyo mkate ndio kitu ambacho kilisababisha mapinduzi yaweze kutokea kwa kipindi hicho, kwa sababu wao walikuwa wakipigania uhuru wao kwa sababu ya rais aliyekuwepo alikuwa ameshindwa kutimiza majukumu yake ambayo alitakiwa ayafanyie kazi ili kusudi wananchi waweze kupata kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwa wakati huo. Basi kwa leo mimi sina la ziada. Nahitaji komenti yako hapo chini, na jina langu naitwa Jepson Paul.